Gari.
Mm.
Naona naye Bunju analiza pe, pe, pe. Na wale wajomba wawili, yule mwanamke ala kutoka pale, yaani kama kaona mchokifanya kimeshakuwa.
Kimekwisha.
Kawacha wale ndugu zake kama ile kwenda kusurvey yani.
Kumaliza maliza mabaki baki yale.
Sasa wale ndugu zake ndo walokuja kumpa nini uhakika. Mimi nimekaa mle ndani ya gari, ndo mara Bunju naye anarudi bup, na yule mjomba mwingine Chara anaingia mle ndani ya gari. Mimi nilimuuliza Chara neno moja tu, Chara, the right there? Anaambia klar my bro man, klar, everything klar man. Abdul klar, piga start. Amenyana na gari karudisha nyuma mpaka kagonga mbao mbao vya kule kwenye ile nyumba ile. Kageuka huyo Chara anaondoka na yule ndugu dadake na wale washikaji na wanakuja nyuma, naangalia hivi naona wanakuja nyuma, wanakunja kushoto, sisi tunakunja kulia. Nikamuuliza Chara, why them they turn left? Anaambia Abdul, leave them, we know where we going man. And then them too, they know where they going man. Abdul, watch yourself, who coming back to us man. Yani angalie nani anayekuja nyuma kwetu si kweli.
Sisi
Kila nikiangalia hivi naona taa tu za barabarani zinaondoka tu, sioni gari nyingine yote nyuma kuja, naona taa tu za barabara zile
zinakufuata zinaondoka.
kama zinakukimbia vile, si unaziacha. Kila nikiangalia nyuma hivi naona taa tu, sioni macho mawili.
Mm.
Mpaka tunaitoka ile belaa, unaitafuta hiyo michazi plane tena huko, natulia kimya ndani mpaka tufika home ndani.
Mm.
Wafika ndani nje gari zikatiwa uani. Kumbe yule dada pale uani kila siku mimi kuna banda moja kubwa Babu Sefu, Ile milango yake naiona mikubwa ile banda, tukija pale uani kumbe mle ndani ndo anamweka gari, ana gari sita kumbe.
Mm.
Sio zile mbili, yani ana gari sita.
Sita.
Kuja pale sasa tumekaa uani kidogo kutolewa vitu, tumekaa naona zile gari zinafunguliwa, lile banda zinaingizwa mle ndani na wale wadogo zake.
Mm.
Alafu wakatoa gari nyingine wakaziweka nje. Banda likafungwa lile. Dakika mbili tu pale tukaambiwa bwana ingieni sitting room, tukaingia sitting room mimi na Bunju wale, kukafunguliwa mabulldog ya nguvu uani. Anakuja mpaka mbele kule kwenye fence. Kwa tumekaa ndani sasa mle. Yule bibi mkubwa mle ndani kalala. Yule dada huyo kenda zake sijui kajimwagia karudi. Niambia Abdul, you know what I'm going to tell you my brother? Revenge is very sweet man. Najiuliza kwa nini ananiambia revenge is very sweet? Yaani malipizo, yani ni matamu.
Matamu.
Nikamuuliza for what you telling me that? Ananiambia Abdul, that is the one who also killed my husband and take all the stuff for my husband. Yani yule ni mmoja wapo alomuua mume wangu na kuchukua stuff zote, yani mizigo. So when I do that, they don't understanding what he.
Mm.
So they do though I do that. I need them to understanding.
Mm.
When you take the thing from the somebody else is so very bad.
Mm.
Yani kuchukua kitu kwa mtu ni mbaya sana.
Mm. Mm.
Sister anambia Abdul, today you never try to shoot him, nobody. Nikamwambia the time is not going, the time he was not in target. Akacheka, anamwambia wakati haukuwa katika malengo. Akacheka sana. Anambia it was happened too fast. Anambia yes, it's too fast. Anambia Abdul, that is my behavior. That's why my husband, he was love me for that. Kumbe alivyokuwepo na mumewe kabla ya kuwepo kuolewa, yani yule mwanaume alikuwa yule mwanamke ni bodyguard wake katika mambo yake ya na alikuwa mlinzi wake yani.
Mm. Madawa. Mm.
Ndio maana alitokea yule jamaa mpaka akaenda akamuoa.
Mm.
Anamwambia Abdul, now I'm clean man. So what do you want you and Bunju?
Yaani mimi na Bunju tunataka nini?
Unataka nini?
Tunataka nini?
Lakini yule mshikaji kumpa tena dili yule mshikaji tena.
Sikumwambia mimi. Anambia mimi na Bunju tunataka nini? Nikamwambia Bunju, you hear what the lady say? Akanambia Abdul. Akaniita jina langu la Abdul, alafu akaniita Ras Kadiole. Tutakuja kumwambia siku nyingine nini tunataka.
Leo
Na leo mwache huyu. Sitakuja kumwambia siku nyingine nini tunataka.
nataka
Leo mwache. Kwa sababu nadhani leo Ras Kadiole hujainua hata bunduki. Lakini mimi ninavyokuambia uhakika leo nishakuwa na majukumu kwa Mungu ya watu wao wawili.
wawili
Nikamwambia watu wa umri gani Bunju? Anaambia watoto wadogo wawili. Na unamuona uchara, huyu Chara ndo naye kawaangusha wadada naye mmoja. Na yule jamaa kaangushwa na sister dada yake. Yaani watu wanne pale.
na mjomba
Yaani wale walikuwa wamekaa wanajiandaa waje wageni waloalika.
wao
Sasa kuja kushtuka zile gari zimeingia pale, wao katika akili yao wakajua ndio watu wao wanaokuja wageni walioalika.
wageni
Kumbe unakuja ugeni wa da.
wa damu.
Basi pale pale nikamwambia sister, we going back in Guguletu. We going back in Guguletu. Nikamwambia ya. Akamwita yule ndugu yake Chara, take Abdul and Muhammad to Guguletu. Huyu akaingia zake ndani yule demu. Sisi tukawa yule Chara yule kishatoa gari nje, sisi tukawa tunatoka tuenda kwenye gari kule. Kwenda kwenye gari akamwambia Chara, Chara wait. Babu Sefu ya mimbwa alikuwa hapo ndani ya nyumba. Yaani dakika mbili tu Babu Sefu una dedi. Dakika mbili una dedi eh.
Mbili.
Yaani vile tunatoka tunaenda kule nje, wale mbwa wanavyocheka wanavyokutamani, unajua wa mbwa nuksi. Tukaenda mpaka kwenye gari kule, tukakaa kwenye gari. Yule Chara ananiambia Abdul, waiting sister, she's coming. Tukawa tumetulia ndani ya gari. Nikaa mara kapita gari pale. Woo, woo. Kanichungulia hivyo ananiambia, Abdul, don't worry about them, man. They are gangster of Mitchells Plain. They drive like that and we know that guy. Mara yule dada akaja. Abdul, niambia ya mimi niko ndani ya gari. Akanipiga kisi, akazunguka akampiga kisi Bunju Mohamed. Afu akatoa shilingi 10,000, randi 10,000.
10,000.
Pale pale tu mimi nikaigawa po. Bunju 5,000, mimi nikazuia 5,000. Akaniuliza, Abdul, you got something to say? Nikamwambia next week. You going to say, man? Next week, yeah. Okay. Any day, if you want me, calling me anywhere you want. Yani kama tunamtaka yeye sasa tumuite sehemu yote atakuja.
Atakuja.
Basi kweli akaturudisha mpaka Guguletu Babse. Katushusha sasa NY1 ile. Piu, saa 3 inaenda usiku. Akageuza ile NY1, Chara anatuuliza, Abdul, what is going on, man? Nikamwambia, right Chara my bro man. We shall see another day. Ananiambia okay man. Yo anaondoka, tumesimama kwanza tunaiangalia ile gari hiyo inakwenda zake. Bunju kumbe alipotia hii bunduki hapa, au sio eh? Hajaifunga.
Alitia loki.
Hajaifunga nini? Shanaelewa Babu Sefu? Akaniambia man Kadiole, bunduki sijaipiga loki. Akawa naitoa.
Aitoa.
Basi ile kuitoa Babu Sefu mama ikalia. Bwe, humo ndani.
Na gari.
Ndani nje tumesimama barabarani. Imetokea kwa huku nyuma.
Bahati nzuri haikumgusa hata sehemu moja, imetoboa jinzi. Kaivuta nguvu nguvu ndo akaitia lock. Sasa pale inalia ile bwe. Wale mashikaji kale yule ng'ambo ya barabara wanapokaa pale kwenye baa wanasikia ile bunduki.
Ah. Ah.
Bunju ndo akaitoa, tuko kwenye taa rafiki yangu usiku. Akaitoa ile bunduki akaipiga lock akairudisha pale. Yule kichaa wetu yuko pale na kwenye kibaa.
Ah.
Boy yule.
Ah.
Pale pale karuka. Hey bongo man, mtini nina man spam man.
Mm.
Awibeki loki lo spam mda kwetu man.
Mm.
Unaambia akatoka pale akatufuata sisi huku. Kutufuata sisi huku unaambia huyo bwana Masambe songe man, tunaondoka naye. Anapiga kelele njiani kesha leo anaongea kinoma noma.
Mm.
Myapuma nye mission man, mtata imali kakulu man. Myapuma ispamu mnayo mpokotweni ndoni man. Amni kelele mina naifuna imali man. Mwambia Masambe, Masambe pasekaya man, atufuni ateta kakulu wena man, ndoni ateta kakulu usiku kangaka.
Mm.
Kwa nini unapiga makelele usiku kama huu?
Mm.
Ye kumbe yuko vibe kinoma noma Babu Sefu. Unaambia tukenda naye mpaka NY11 home.
Mm.
Kagonga ndani mama yule kishala. Tuwasikia watoto wadogo, watoto wako sitting room wanaangalia TV.
Mm.
Sasa tukaingia mlango wa nyuma au tukaingia uani Babu Sefu.
Mm.
Tukawa tumetulia sasa pale chini uani. Yule mshikaji anapiga yeye kelele tu boy pale uani. Nikamwambia Bunju, naona hii hizi mistake hizi zitakuja kututoa roho hizi. Alafu naona pale pale baa sio kwamba pamekaa watu mafala pale baa pamekaa machizi kinoma noma pale. Anaambia Manikadiole, mimi tokea kule nilipotoka kufanya mission hii bunduki mimi nimeingiza tu faster fast.
Faster.
Kwa sababu pia nilipoingiza faster faster siwezi mimi kaipiga loki, inaweza ikatokea chochote mpaka utoe loki mtu tayari anakisha kupiga risasi. Wewe utoe bunduki mpaka utoe loki hivi, mtu kama ana bunduki tayari kisha kupiga. Sasa mimi niliingiza kukaa hivyo kukaa attention.
Tayari attention.
Nikamwambia poa Bunju, tuko uani sasa hapo tuongea. Nikamwambia sasa Bunju, wamuona huyu anapopiga kelele hapa itakuwaje? Akanambia Manikadiole, mimi nampa chui moja tuende zake, mambo mengine tutajuana kesho.
Chui ndo nini?
Chui randi 200 ile ya pamoja.
Ah, ah.
Unajua kuna randi 200 ya pamoja ina chata la chui.
Mm. Mm.
Ndo akamtolea ile. Nikamwambia
Na randi 200 sasa shilingi ngapi za Kitanzania?
kwa sasa hivi randi 200 inaweza kufika 30,000 na kitu kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi
Randi 100 sasa hivi mimi niliacha hivi juzi juzi hapa. Nishauliza nafika 19,000.
randi 100.
Randi 100 nafika 19,000.
Mm.
Lakini kuna wakati napanda na kushuka.
Na kushuka.
Sasa kampa ile randi 200 mshikaji. Boy kupewa randi 200, ambia mfwetu miamba kuchaya unga man, ni roast ni sela kakulu pale man.
Mm.
Itaska man. Andi nayo mali ya kuja man. Nzabona man. Ngomso extend man Bunju nikona ngapa man nyafuna kuteta nanyi man. Anamwambia Bunju kwamba kesho asubuhi tu atakuwepo pale nyumba, anataka kuongea na Bunju na mimi.
Mm. Mm.
Pale pale Bunju akamwambia lo Kadiole man ashali ngapa man ashala Rylands.
Mm.
Kuambiwa vile tu Babu Sefu sasa kaa tayari kisha Bunju kisha tengeneza ule mshikaji kunata na mimi.
Mm.
Kabidi sana mwacha pale nyumbani, naambia nzabonana ngomso, naambia ai man Kadiole man tuyamba songe man mimi ndiye amba Tambo Square man.
Mm. Mm.
Zabeka na Tambo Square wena uamba Rylands mimi ni amba Tambo Square. Nikatoka naye sasa tukavuka reli. Umo njiani kote analalama yeye tukikosa. Ikabidi na mimi nimekwenda naye mpaka mbele karibu ya mining bag polisi, kuvuka barabara ende polisi. Sasa nikawa sikuvuka barabara na mimi nikamtolea 200 nikampa naye.
Nakaa na 400.
Hapo sasa ndo anaona raha ile mbaya mkosa Babu Sefu.
Mm.
Nikaona da hawa watu hawa.
Mm.
Babu Sefu mkosa nuksi.
Kosa.
Kadiole moja mda kwetu man. Tuzabona na ngomso, ngomso uzabuya ngapa. Nikamwambia nzabuya ngapa man.
Sabonana ngomsoma. Mimi namwangalia naona da, huyu mshikaji anapenda hela lakini hajui si tulikotoka huyu. Kama angekuwa anajua huyu hata hela asingeitaka hii.
Mm.
Mimi Babu Sefu pale pale tumekaa naye barabarani, ice inakuja. Mimi naingia ndani ya ice namwacha barabara.
Mm. Barabarani.
Kila nikiangalia hivi kwenye ice namchungulia hivi namuona kanata pale pale kwenye taa anaangalia gari inapokwenda yani.
Inapokwenda.
Naona Babu Sefu.
Mm.
Basi mimi nikaingia nikafika mpaka nikaenda zangu home saa 3. Gonga kengele pale kwa Mr. Lee, grrr, inaita ndani. Imeita kama mara 4 hivi, kimya. Nikatoka pale kwenye kengele ile nikakaa kwenye paveti za barabara, lakini kwa ng'ambo ya nyumba ya Mr. Lee. Nyumba ya Mr.
Mm.
Lee iko hapa, ng'ambo ya barabara kule. Nikakaa kwenye nyumba nyingine kwenye paveti za barabara.
Mm.
Lakini sasa vile nilipokaa kwenye paveti za barabara, yani kwa Mr. Lee kama yuko ndani, akiangalia hivi ananiona kule ng'ambo ya barabara.
Mm. Mm.
Basi kakaa huko, mara nasikia mlango umefunguliwa, ting ting, naona geti ile lainu.
Enuka.
Nikaona ukishaniona. Nikatoka pale nikaingia ndani nikafunga ule mlango. Mpaka nikatia loki. Wala hakutoka uani. Mimi nikaenda zangu mpaka ndani. Nikafungua, nikatoa nini yangu, nikafunga na nailoni lake fresh, nikatia katika dude la maji.
Kamaliza.
Kafunika.
Haya basi, kwa leo tuishie hapa. Msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na msisahau pia kucomment na kuchoose. Pia Ras Kajole, labda kuna kitu cha kuzungumza?
Mimi ndio changu cha kuzungumza Babu Sefu, ninapohadisia madawa.
Mm. Ah.
Napenda sana hao wadhamini wetu, ndugu zetu, wasione kwamba ninapendelea madawa au nini.
Mm. Ah.
Madawa mimi ninajutia kwa jinsi
Buruza
yani alivyoniburuza, kwa sababu juu ya kuwa nilikuwa napata hela, lakini kilikuwa kitu kikubwa sana ninachokitumia mimi ni madawa.
madawa.
Naona Babu Sefu, sasa ninapoongea nataka watu waiweke kwenye kichwa kwamba madawa sio kitu cha kucheza nacho.
Mm. Mm.
Yaani usizani eti Babu Sefu utakuwa na hela alafu eti utaweza kuya control madawa.
Mm. Kameramani vipi? Njoo basi hapa basi.
Huwezi.
Aha.
Huwezi kuya control Babu Sefu madawa hata siku moja.
Mm.
Umeshaona Babu Sefu?
Ah.
Huwezi hata siku moja kuwa na mamilioni ya hela.
Ah.
Lakini ukishakuwa mteja tu huwezi wewe kuya control tena madawa.
Ah.
Kwa sababu madawa yana tabia gani Babu Sefu?
Ah.
Leo nikivuta vitatu, kesho nikitaka nipate spidi kama za leo inabidi nivute vinne.
Mm. Mm. Ongeza kimoja.
Sasa kesho kutwa tena nikataka nipate spidi kama za jana, inabidi niongeze kimoja au viwili viwe sita.
Viwili, sita.
Yani ndio ile nitatinga devela ile.
Eh.
Sasa kesho nikitumia hivi visita tena siwezi kutinga devela, inabidi niongeze tena viwe vinane.
Mm. Mm.
Sasa kila siku unavyokwenda ndio mwisho wake.
Eh. Mm.
Sasa unatoka kwenye vikete unatumia gram sasa.
Gramu.
Kama leo nitakula gramu 1 kutwa nzima, kesho kutwa itabidi nivute gramu 2.
Mm.
Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kushangaa, anaambiwa bwana mtu anaweza akakaa kwa siku akavuta mpaka gramu 5.
Mm.
Joka hilo yani la kinoma noma Babu Sefu.
Joka la kibisa hilo.
Unajua Babu Sefu mtu anaweza akawa mteja, alafu kama anaweza akakaa hapa kwenye kiti, anaweza akakaa hapa wiki nzima.
Mm. Asinyanyuke.
Na wala asisikie choo kwenda kunywa wala kukojoa.
Eh bwana. Hii.
Yaani ule uteja ulivyomuingia. Kwa sababu hapa hapa akiletewa hapo keki mbili gaga kala, kaletewa kijichupa cha soda kidogo bibi, kafunga basi katulia. Yeye atengeneza unga. Hapa hapa atalala. Baadaye akiamka hapa hapa tena achukua unga tena avuta. Hapa hapa anakaa wiki nzima. Kiti hichi hichi hanyanyuki kwenda pale wala huku.
Anyanyuke. Basi ni hatari hiyo. Basi pia msisahau pia kwa watu ambao kutuweza kutuchangia katika YouTube channel yetu. Nawe unataka naye? Haya njoo. Haya, hao wote hawa makameramani wa leo. Leo wanafanya fanya fujo sana hapa makameramani hao. Kwa hiyo msisahau pia kutuweza kuchangia katika YouTube channel yetu kuhusu masuala ya vifaa vya kuchukua kama kamera na vitu vingine. Na namba zetu tutaziweka hapo, au kama rudi kwenye bio yangu hiyo utapata kuziona namba zangu za simu ili muweze kutuchangia chochote kitu ili tupate kuweza kununua vifaa vya kamera ili tuweze kuona.
Kamera.
Mama semaje toto?
Eh?
Ndio.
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 Haya basi semeni bye bye.